Sweet home. Actually, I'm grateful to be back home. Yeah, and also I think I've been scoring goals in this pitch. So when I came here, I think it's not big. It's not news. So I always did my best anytime I came here. So I'm grateful to score again and also against my former team. I think it was a great exercise for both teams. Kotoko, I think they are on preparation. I think they have preparing to play Champions League, and also we are also preparing to play Champions League. I think it was a great test for both of us, and I think we are happy that we still keep our mentality and winning mentality, and we are grateful to win this match.
Kwanza ni wapongeze wachezaji. Game kwa kweli game ilikuwa nzuri, kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri zaidi sana kwetu sisi. Dakika 5 za kwanza tulifanya makosa na wakaweza kutuadhibu, lakini baada ya hapo tulitulia na tukalikamata game, na tungekuwa tuko makini tungeweza kupata magoli zaidi ya 4 katika kipindi cha kwanza, lakini tuliweza kupata goli 2 na kuweza kutoka kwa 2-1. Kipindi cha pili vile vile kilikuwa kizuri kwetu, hata kwao kidogo waliweza kuja, lakini tuliweza kuwahimili na kuweza kuanza kuwashambulia tena na kuweza kupata magoli mazuri. Kwetu sisi nafikiri ni mazoezi mazuri na inampa picha mwalimu ni jinsi gani tunavyokwenda kucheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa kweli kwetu sisi ni faida ya mashindano haya kwa kwetu sisi kwa kweli. Kwa kweli imetupa kile kitu, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi ambao tulikuja nao ni wale ambao hawajapata nafasi katika game zilizopita. Kwa hiyo inampa nafasi mwalimu kwa kuweza kujua ni yupi katika nafasi ya mtumie wapi tunakwenda kwenye mashindano. Kwa hiyo kwetu sisi inatusaidia na kuweza kumpa mwalimu picha halisi kabisa ya timu nzima.